Pastor, mimi nashukuru kwa jinsi umerudia na afya ya bien. Haukuwa kwa kuvala na veste. Donc ulikuwa kule na hamu ya chakula haiko. Na mie mimi nasema niti mimi nakuuzia tena veste juu umerécupérer. Utakuwa tena nguvu ya kuvala. Na Mungu akubariki sana. Amen. Basi pastor, Mungu alikubarikiaka na mwanamke. Anduka bibi yako ni mwanamke. Alipiganisha njia yote. Alikuwa anakuita kaza moto mnisaidie. Anaita tunanakuita na Pastor Josue. Ndio niko napigana sana juu yako. Anduka mama pastor utapita hapa mbele. Mungu akubariki sana sana sana. Mungu akubariki mama. Kazi njema. Amina. Kazi ile kuchunga huduma. Ndio. Umetuachiaka badiakre. Juu sababu mzazi anafikaka watoto wanapatiaka bababo raporo. Sasa nilifika kunyumba watoto wangu walinipa raporo. Ati papa mama alikuziaka nyama, alikuziaka manguo na mie mimi nakupa raporo ulituachia badiakre ba bien. Na Mungu awabariki. Hapa mimi naita bibi ya diakre wa Mbereki. Apite mbele. Mama wa Mbereki. Ulivumilia papa wa Mbereki mubudiakre. Hata makrize ilipika na uliendelea tu kuvumilia. Haukupenda uhayarishe huduma ya papa wa Mbereki kuhusu kukua diakre. Juu diakre kwa makondisio. Njoo mama, Mungu akubariki. Hapa mimi naita Sere Ise. Mama Ise sijui kama alikuwa. Mama Ise haiko? Basi. Amina. Naye Mungu amubariki. Diakre Ise ni diakre wa bie sana, mimi nampendaga. Ati jambo papa za moto, jambo ndugu, nilishalamuka. Nisema tushalamuka, se Mungu awabariki. Diakre wa bien na Mungu amubariki. Hapa ndaita bibi ya diakre Obede. Simufahamu yake hata. Sere Obede. Que Dieu vous bénisse. Mungu akubariki mama. Amina. Hapa ndaita bibi ya diakre Noe. Diakre yetu shujaa. Akikaza moto, uko na sababu sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki mama. Nilikuwa na sikufahamu yake. Leo nimekufahamia. Que Dieu vous bénisse. Hapa ndaita bibi ya diakre Erike. Erike kutoka nakosa kuja niuliza kupale. Atikaza moto shele na mambo. Papa Erike, Mungu akubariki sana. Kwa ile kazi yenye uko nafanya. Mungu akubariki. Kila siku anafika kunyumba sharia banulu, sharia banulu banulu. Nishapona. Hapa sasa pastor, mimi nafika kwa ministry. Walikuwa natukulisha neno. Ndio nacho unatukuta na tuko na hatugawanyike. Tuko senge tu. Hapa ndaita bibi ya Papa Mzondibwa. Alituhubiria kwa mahubiri, anasema roho iliyo juu yako. Na kwani kila mtu kwa Mungu kwa roho. Hata kama huko kwa ya na huko kwa ya. Mungu akubariki. Atino na niko nafanya vinaonyesha kama kwa roho gani. Na hivi yenyewe niko nafanya vinawajulisha kama niko kwa roho gani. Papa Mzondi wa Mungu akubariki. Kitu moja iko nanihuzunisha, niko nafika kwa Mzondi huo, nyumba iko na zama. Mimi nasema Mungu, sio nipatie hata lengo nijengee huyu. Niuzie parcela ya bien. Tumehubiri hapa niko na tuhubiri, inatujenga sana. Tusumbuane na tubaliho. Sana sana kubi kwa kunaleta makado manini. Kwa mnaangalia mna.
Parcelle. Tumuuzie parcelle batani vya kupita. Problème haiko kuia emballage. Problème ni venye kwa emballage. Dossier ndio maroho zetu. Maroho tukakuwa bien na mambo tukakuwa bien, mais si ndio tungali na dossier. Mais mambo ko bien, mais tukiangalia na tuku mamwili na tutashindwa. Tuangalie ndio nini Mungu alitia mtu. Tutagombana na watu bure. Hapa mimi naita bibi ya mzee Baoba. Baoba alikuwa anatupa hapa maenseignement. Watu wanashukuruaka. Bibi ya Baoba haiko yo. Haiko na ndio tamwekea. Baoba alitupa hapa kwa mahubiri. Mimi nakuwa na niko na zola mumie changu. Hapa mimi naita bibi ya Frère Germain. Germain kabisa kupili yangu sana. Manake sana. Bibi ya Frère Germain. Couple ya bazungu. Mungu akubariki mama. Amen. Frère Germain mimi nampendaka sana. Maono yangu yote Mungu ananiambia pelekea Germain. Wakimbia kitu tutakia tunaomba na Germain tunaenda bana kwa mwizi. Njoo Germain ndugu yake Dieu vous bénisse. Mungu akubariki sana. Hapa mimi naita bibi ya Frère Gisle Kanyama. Kanyama alituhubiri hapa mahubiri moya. Nayo niliziangaka sana. Atino msafari Mungu hakuchoka hakuregea kufanya nini? Hadi sasa tumefungwa kwa kikamba chimoya, mwingine anaweza tereza, mwingine anashikilia mwingine. Mama, Mungu akubariki sana. Amen. Que Dieu vous bénisse. Hapa mimi naita bibi ya Frère Baraka. Akipokea, pokea Roho Mtakatifu. Pokea. Mungu akubariki Pastor Baraka. Que Dieu vous bénisse. Na kwani tutapokea Roho. Ila Roho Mtakatifu Mungu wangu sana zaidi. Tumempokea jina la Yesu Kristo. Hapa mimi naita bibi ya Pastor Jefani. Jefani Pastor alituhubiri hapa mahubiri. Atina watoto wa Israeli, sasa Musa aligawia, walifanya ndama, hata lakini na sisi hata pastor anagawia, tusifanye ndama. Na kweli ndio pastor amekuja. Mama Jefani, Mungu akubariki sana. Mkigawanya si Mungu mama Mungu. Si Mungu anatusaidia tuungane kwa moyo. Na roho ya kuchafu aenda itupa. Hapa mimi naita bibi ya mwenye alianza golu. Golu shayazika hiyo. Ishaingia bibi ya Papa Abrahamu. Bibi ya Papa Abrahamu iko hapa. Mimi naona kabisa mnaelewana na papa. Couple ya bien. Mungu akubariki mama. Uko nachunga huduma kabambi. Mungu akubariki sana. Que Dieu vous bénisse. Hapa mimi naita dada mwenye anatutupiaka hii mahubiri hata tukue kupori. Anakuwa tunakuwa anatoka na mipaka. Ni Sere Jorime. Sere Jorime, Mungu akubariki sana. Sere Jorime, Mungu akubariki. Hata pastor alikuwa Goma alikuwa anatufuata. Na wewe kazi ndio ile. Uko na Bwana. Mungu akupatie Bwana wa pie. Mjina la Yesu Kristo. Hii haiandikwa iko jina, kunaandikwa tu fashion. Hii ni ya mtumishi wa Mungu Frere Lidi. Mwenyewe anakuwa kuko maoli. Papa Lidi. Mke wako iko wapi? Bibi ya Papa Lidi. Apite mbele tumuone, simfahamie. Lidi ni rafiki yangu sana, mimi ajuaga bibi yako. Sere Lidi.
Hakukuya. Ah, njoo niko nakuya kula shapana bie badie. Mungu akubariki sana. Que Dieu vous bénisse. Mungu akubariki sana mama. Uko unachunga mwanaume. Papa bibi ikale kwa place yako. Hapa sasa nitakuwa na shukrani ya kipekee. Ule mwenyewe na interpreta kaiko hapa. Iko zu. Iko mwenyewe alinipa micro. Wewe utaenda kunywa mazeo. Juu wewe kabisa sauti yako na wewe unakazana. Unatumikana kwa wale wote. Sasa tunaharakisha, mimi nakaribisha na mimi mzee na kanyimbo kamoya. Wahubiri waimbaji mtayarishe pale manyimbo. Mimi napokea mvie yangu siku mingi na haiko. Nianjapo kwa kujiamuria kwa kazi ya Mungu, mara nyingi napiganishwa na mapepo, hiyo hainitishi kamwe, ijapo hiyo na Yesu mshindi wa vita. Nianjapo kujiamuri kwa kazi ya Mungu, mara nyingi napiganishwa na mapepo, hiyo hainitishi kamwe, ijapo hiyo ni ya Yesu mshindi wa vita. Usiku ukinguruma naogopa sana, nashindwa kujipenyeza, yeye kuomba udhaifu ninao ndani ya mwili huu. Oh Yesu, uwe msaada. Ninapopiga magoti ninapiganishwa, nifikiri na kuomba ananizuia, majibu yangu yafikapo mbinguni angani. Oh Yesu, uwe msaada. Ninapopiga magoti ninapiganishwa, nifikiri na kuomba ananizuia, majibu yangu yafikapo mbinguni angani. Oh Yesu, uwe msaada. Tazama ibilisi ananguruma, ananguruma kama simba angurumaye. Hiyo hainitishi kamwe, ijapo hiyo ni ya Yesu mshindi wa vita. Usiku ukinguruma naogopa sana, nashindwa kujipenyeza, yeye kuomba udhaifu ninao ndani ya mwili huu. Uwe msaada. Ninapopiga magoti ninapiganishwa, nifikiri na kuomba ananizuia, majibu yangu yafikapo mbinguni angani. Oh Yesu, uwe msaada. Mungu awabariki sana.
Kabisa. Kazamoto alitayarisha, mimi naona kabisa. Mungu alisema hata glasi moja ya maji haitakosa retour. Mungu akurudishie fois 10. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bibi ya Kazamoto anaweza kutusalimia naye? Haiko, utamwambia alikosa, alipitiwa kabisa. Gloire à Dieu. Tunakaribisha vile ndugu yetu Ezai, naye nawazi kuna kitu cha kutuonesha kileo.